DC Temeke anasa madumu mengine 99 yakisubiriwa kuingizwa sokoni. Hapa pana kweli jamani.
Wameanza
Tunanyumbulisha.
kwenye hii, yani naomba niwape kidogo. Mimi naweza kusema nilikuwa mwandishi wa kwanza.
Wewe si ndio mvumbuzi wa hii habari?
Nilikuwa mwandishi wa kwanza kuifuatilia hii taarifa. Hii imetokea mtaa unaitwa Yombo Dovya.
Mm.
Yombo Dovya unajua ni kama unaenda Buza pale, unajua Davis Corner ni maarufu sana. Pale Davis Corner, alafu unapandisha juu kidogo kuna shule pale.
Mm.
Sasa ile ile shule maeneo pale na kuna ofisi ya serikali ya mtaa pale. Sasa shida hii imetokea kwenye mtaa ambapo kuna moja ya duka mtu anayehudumia mtaani, unajua maarufu Bwana Mangi.
Mangi, yeah.
Sasa watu wamenunua mafuta kwa ajili ya kupika, wakawa wamepata shida ya kwanza, kama watu wanawashwa mwili, mwingine akiwashwa anatutumuka anatoka kama malengelenge. Mtu wa kwanza, mtu wa pili aliyenunua chapati kwa mama nani, aliyefanya nini, wakahisi itakuwa shida, wakamfuata Bwana Mangi.
Mm.
Uzuri wa Bwana Mangi alitoa ushirikiano mzuri sana.
Mm.
Alisema naye alihisi kwamba labda haya mafuta yatakuwa na shida, akayatoa kwanza ili ahudumie wateja wake mafuta mengine.
Mm.
Anasema baada ya pale, maana mimi tumemhoji Bwana Mangi, akasema baada ya pale sasa imechanganywa sana kwenye nani nyingine, kwa itakuwa ni ndefu sana.
Huna ka clip kake? Right.
Lakini Bwana Mangi akaja akasema kwamba yeye hakujua, ila alielekeza duka ambako alichukua mafuta, kwa sababu ndiko anakochukua bidhaa.
Okay.
Sasa baada ya kuona ile hali inazidi inazidi, wale wananchi wakaanza kwenda kuripoti pale, anaitwa Dennis Moyo. Kwa Bwana Dennis Moyo, mtu wa kwanza, mtu wa pili tunaumwa, watatu, wanne, dalili zile zile, wakashtuka.
Mm. Mm.
Ikabidi waanze kufanya taratibu za kuwakimbiza hospitali. Watu 204 ilikuwa ni rekodi ya mwisho kuiandika mpaka kufikia juzi Jumatano, Jumanne. Kwa hiyo lakini bahati nzuri walianza kudhibiti mapema na vituo vya afya vimefanya kazi nzuri pale, waliendelea kuwahudumia kwa kushirikiana na diwani na mwenyekiti wa chama tawi pale.
Mm.
Sasa hii ndio inakupa dalili.
Tatizo kuu mimi natamani kujua sababu kubwa ni mafuta, si ndio? Watu wanatumia mafuta.
Ilitajwa hivyo ehe.
Yes, hayo mafuta yana kitu gani ambapo mpaka wamesababisha watu kupata hizo athari? Lakini swala lingine, huyo Mangi alikuwa anachukulia sehemu ambapo naamini watu wengi wanaenda kuchukua mafuta sehemu moja. Je, ni yeye pekee ndiye ambaye amechukua hayo mafuta? Hakuna wafanyabiashara wengine ambao pia nao wamechukua?